Nice nawaambia, mpaka ananitukana kwenye hii video clip yake mlioiona. Nyuma yake kuna Chief Godlove. Kuna Chief Godlove huyo aliyekimbia hapa Dar es Salaam, yuko Kenya. Chief Godlove sasa hivi ana channel yake kwenye YouTube. Watanzania ndio wanaambia leo. Ana channel yake kwenye YouTube huyo Chief Godlove. Na yeye sasa hivi anajifanya anahoji wasanii. Kwa hiyo ile video clip Mr. Nice ananitukana kaleo, hiyo pombe imenunuliwa na Chief Godlove. Na aliyekuwa na rekodi ni Chief Godlove. Ndio wakapost. Na wote wako Kenya. Na jana usiku mimi nimekaa hapa kwenye WhatsApp, sinaga namba Chief Godlove, akanicheki kwenye WhatsApp. Kaambia ni Chief Godlove, sasa hivi niko Kenya na nini bwana Mr. Nice. Nina TV yangu kwenye YouTube channel yangu. Kwa hiyo nimemhoji vitu vingi Mr. Nice, na wewe nataka nije nikuhoji kwa sababu mwezi wa 6 waga nina tamasha langu Mbeya. Si tamasha inaitwa nini, alinitajia jina jana usiku. Linafanyika mwezi wa 6 Mbeya. Kwa hiyo ninachotaka hilo tamasha, wewe na Mr. Nice ndio muwe wasanii wakubwa, main performers kwenye hilo tamasha mwezi wa 6. Nikamwambia sikiliza, huwezi ukataka kukuza channel yako ya YouTube kwa kumjaza Mr. Nice anitukane alafu na mimi nimtukane. Wewe na yeye yote wapumbavu. Mimi sio mpumbavu. Mimi naongea vitu vilivyonyoka. Siko kwenye kiki. Mimi ni mwanaharakati. Niko tayari kwa lolote, hata kwenda jela kwa sababu ya haki na ukweli. Ni Mwenyezi Mungu. Nyinyi mnatafuta umaarufu wa kiki. Kwa hata matusi ya Mr. Nice yote wameyatengeneza na Chief Godlove. Na hilo kwa kuthibitisha, Chief Godlove amenicheki jana. Akitaka mwezi wa 6 na Mr. Nice tuwepo kwenye tamasha lake Mbeya, sijui linaitwa nini. Linafanyika mwezi wa 6. Na lengo lake ni kukuza channel. Kwa hiyo kama mmoja Mr. Nice anataka anioji na mimi. Kwa hiyo hii ni mwendo kwanza Mr. Nice, na umri wako mkubwa unatumika kijinga. Sijui kakupa shilingi ngapi au kakupa pombe. Unitukane mimi kutengeneza kiki ili tamasha lake likajae. Mimi Chief Godlove nimwambia sikilize. Mimi hapa nawaza afya yangu. Na soon as possible naenda India for 3 weeks kufanya operation. Na kama mwezi mzima ndio narudi Tanzania. Kwa sasa hivi sipo kwa ajili ya kufikiria upumbavu. Na wala uwezo kaniambia mimi swala la tamasha mwezi huu wa pili, tamasha la mwezi wa 6. Yaani tamasha mwezi wa 6 unaongea na mimi mwezi wa pili. Unaona akili vizuri? Nikamwambia mimi nafikiria afya yangu baba. Na ndio maana toka last week niko busy na ubalozi wa India na passport yangu iko ubalozi wa India, nasubiri kesho kutwa igongewe visa ninyanyuke zangu, mwezi mzima niko India. Dola 20,000. Na sijachangiwa na taasisi yoyote na mtu yoyote wala serikali. Ni mimi. Dola 20,000. Hiyo ni milioni 54. Ni milioni 54. Sijachangiwa na serikali kama mnavyochangiwa. Sijachangiwa na pedeja yoyote kama mnavyojipendeza kwa mapedeje. Sijachangiwa na taasisi yoyote. Is me. Milioni 54, dola 20,000. Kwa hiyo kati ya Alhamisi Ijumaa mimi niko India. Na ndio nilichomjibu jana. Kwa hiyo message zenu hizo, sijui unataka na mimi nihojiwe, sijui kumjibu Mr. Nice, sina muda mchafu.